Ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah. Ibada ni nini? Ibada ni jina linalokusanya kila ambacho Allah anakipenda na kukiridhia. Lazima ibada zote ambazo Allah ametuamrisha lazima tupate dalili kutoka kwa Allah tabaraka wa taala na dalili kutoka kwa Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Al-aslu fil ibadati al-hadhar, asili katika ibada zote ni haramu mtu kufanya ibada. Tunaswali swala, asili ya swala ilikuwa ni haramu, hatutakiwi kuswali. Asili ya funga ilikuwa ni haramu, hatutakiwi kufunga. Asili ya hija ilikuwa ni haramu, hatutakiwi kuhiji. Lakini imekuwa ni halali na ibada pale ambapo Allah ametuamrisha kusali, wa aqimu sala, ndiyo maana tukasali. Kigezo cha pili ili ibada iwe ni ibada, haitoshi kusema kuna amri kutoka kwa Allah na kuna amri kutoka kwa Mtume. Haitoshi kusema kuwa hiyo ni ibada, wewe unaweza kuifanyia kazi mpaka kigezo cha pili kikamilike. Ni nini hicho? Iqamatu dalil ala thubuti hadhihi alibada min jihati sifatiha wa kaifiyatiha. Hapa ndiyo tumeteleza wengi. Ibada ili ikubalike kwa Allah, baada ya kuthibiti kuwa Allah ameagiza, Mtume ameagiza ibada hiyo, lazima ibada hiyo utekelezaji wake lazima ipatikane dalili ya utekelezaji wake. Haitoshi kusema kumsalia Mtume ni ibada, alafu kila mmoja akamsalia Mtume anavyotaka, ukadhani kuwa wewe umefanya ibada. Haujafanya ibada mpaka umsalie Mtume kama alivyomsalia Muhammadin salawatu rabbi wasalamu alayhi, kama alivyojisalia yeye na kuwafundisha masahaba wamsalie. Na jambo hili ndugu zanguni liliwapa shida masahaba, hawakujua wamsalie namna gani. Walimuuliza Mtume ni jinsi gani ya kutekeleza ibada ya kumsalia. Inna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kharaja alaina, Mtume alitoka kwetu siku moja. Fakulna ya Rasul Allah, tukamwambia ewe Mtume wa Allah, kad alimna kaifa nusallimu alayka, tunajua utekelezaji wa ibada ya salamu, utekelezaji wake ni nini? Assalamu alayka ya Rasul Allah, tunajua, lakini fa kaifa nusalli alayka, lakini utekelezaji wa ibada ya kukusalia hatujui. Kaifa nusalli alayka, vipi tukusalie? Masahaba walikuwa hawajui utekelezaji wa ibada ya kumsalia, ndio maana wakamuuliza Mtume awafundishe utekelezaji wa ibada ya kumsalia Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi. Mtume akasema, equlu, msipate tabu utekelezaji wa ibada ya kunisalia, nyinyi semeni tu Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ni kumsalia kama tunavyomsalia katika swala. Huku ndiyo kumsalia Mtume na huku ndiyo utekelezaji wa aya hii ya Allah tabaraka wa taala,